Assalamu alaikum. Ndugu zangu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Katika maeneo ambayo huwa napata shida mno kuongea ni kwenye misiba. Nakuja nimekutana na viongozi wa kiroho, nimekutana na wanafamilia, poleni sana, na waombolezaji wengine wakiwamo wasanii wenzangu ambao wamefanya kazi na MC Pilipili, na wote nyuso zao zimejaa huzuni. MC Pilipili ametukutanisha leo hapa kwa vile kama ilivyo ada, ukizaliwa kitu kimoja ambacho unakuwa na uhakika nacho ni kwamba utakuja kufa. Na ametukutanisha hapa japo sio jambo ambalo tunalifurahia na nyuso zetu na mioyo yetu imejaa huzuni, lakini pamoja na mambo mengine ametukutanisha kutukumbusha hilo ya kwamba maisha tulionayo sio ya kudumu na ipo siku tutarudi kwa muumba wetu. Kifo kinatakiwa kuwa ukumbusho tosha, na ukijua kwamba ipo siku utakufa inakufanya uishi maisha yako ukimwogopa Mungu, kuhakikisha una radhi zake, lakini ukihakikisha huwakanyagi vichwani wanadamu wenzako, kwa sababu ipo siku na wewe utakuwa marehemu kama ambavyo kila binadamu atakuwa. Moja la msingi ambalo nimeliona leo ni kwamba MC Pilipili alikuwa na watu na watu walikuwa wanampenda. Sasa najua kwa jinsi tulivyo wengine inakuwa sio rahisi sana kusema jinsi ambavyo tunajisikia kuhusu jamaa zetu, lakini wanapokuwa wameondoka, na ni wasiwasi wangu kwamba hawayaoni haya, lakini inaonyesha jinsi ambavyo walikuwa mioyoni kwetu. Tujikumbushe tu kwamba na sisi hapa tunapita na tuishi vizuri kwenye dunia hii, tusikanyagane vichwani, lakini tuishi maisha ya kumtaka radhi Mwenyezi Mungu kila wakati. Nimshukuru sana ndugu yangu mbunge wa Mtumba na waziri wa madini kaka yangu Anthony Mavunde, pamoja na wote ambao wamekuwa wakisimamia masuala ya msiba huu toka awali, kwa kutupa fursa kwanza ya kutoa rambirambi zetu na kuwezesha shughuli hii ifanyike, lakini hali kadhalika mpango aliouandaa wa kutuwezesha na sisi tushiriki kwenye kuhakikisha angalau watoto wa MC Pilipili hawakosi nafasi ya kupata elimu kama ambavyo mzazi wao wangekuwepo. Na nikuhakikishie hilo, tutashirikiana wote kuhakikisha watoto hawa hawakwami kwenye kusoma kama akili za kwenda shuleni wanazo. Niwaombe sana ndugu zangu, mkumbuke tena ya kwamba maisha tulionayo sio ya kudumu na itafika siku yatafikia mwisho. Tuishi maisha ya kumtafadhalisha Mwenyezi Mungu na tuhakikishe kwamba tukiondoka kwenye dunia hii tunaacha kumbukumbu nzuri. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Poleni sana.